De Sake.
We are here, FARDC and MONUSCO, ready to die to protect them.
Nous sommes ici, les FARDC et la MONUSCO, pour travailler ensemble, prêts à mourir pour protéger la population de Sake.
So we have to tell them that we are working seriously. We are not playing. We are not trying to stay. If the government and Security Council.
Are you ready? Your soldiers are ready to die for DRC?
Definitely, as I was telling to my good friend here, we have a full commitment with the protection of the citizens from DRC and all soldiers that are deployed here. They are here outside our bases because they are ready to die, if necessary, to protect the population from this country.
Oui, mon général, la fois passée, j'étais avec vos troupes à Ntamugenga, à Rutshuru. Mais quand l'M23 commençait à bombarder vos camps, vous avez fui à Kiwanja, à Rutshuru, vous avez laissé le FARDC seul. Est-ce qu'encore vous êtes prêt à rester ici si le M23 commençait à bombarder votre position?
He said he talked about last year, sir, and just asked if you are ready this year to stay and fight.
I was not here last year. I arrived here in the beginning of March. And I can assure you, I'm not here to run away if any illegal armed groups try to defeat us. We will face them.
On va partir du pays d'ici un an si le Conseil de sécurité et le gouvernement du DRC.
Tutia tu ni mshangao na hofu mkubwa, sababu tunadhani kama hawa watu wa MONUSCO hawajakuja hata siku moja kutusaidia sisi kama vile Wakongomani, kwa sababu tangu kiangalia vita za CNDP, wakati MONUSCO au wenyewe walienda kudécorer mkubwa wa rébellion bwana Nkunda Batware à l'époque ya CNDP, ikatupatia hofu sana sisi kama vile wakaaji wa Sake, mais aussi Kongo yote nzima ikaweza kushangaa. Na sasa wakati tena M23 iliweza fika kwa 2012, hawa wa MONUSCO tena walikuwa pale pale wakati rébellion ilikuwa inakamata inaendelea inaendelea mbele, na MONUSCO ilikuwa pale, wakaaji wanauawa, wanakuwa pillés, wanateseka. Na sasa tena wakati sisi tulikuwa tunajingojelea kama MONUSCO ni lazima iondoke iende, sababu imekuja kufanya zaidi ya miaka 20 hapa Kongo, lakini hakuna hata kitu kimoja ambacho kimeenda sawa katika usalama, isipokuwa tu watu wanaendelea kuchinjwa mbele yao, MONUSCO wako pale na
Nimezungumza na kamanda wa MONUSCO, anasema kwamba yeye sasa yuko tayari kufariki kama M23 wataingia Sake ama Goma atapigana.
Unajua bwana journaliste, hiyo ni mambo tu ya midomo peke yake, lakini mara ngapi? Je, unataka nikutajie watu zaidi ya watu mamia ambao wamekufa wakati MONUSCO yuko pale tu anasimama hivi na anaangalia, na alafu nyuma kidogo anasema okay, sisi tumeweka kwenye ripoti tu, lakini watu tayari maisha ya watu imedidimia na kukufa kila mara mbele ya MONUSCO. Ndio sababu unajua mtu ambaye amekuja kuumwa na nyoka hata akiona kitumba tena anaogopa, na ndio maana mimi siamini kama MONUSCO amekwisha kuokoka, isipokuwa tu ni unafiki mtupu.